Majina naitwa Francis Njoroge Wachira, lakini jina ambalo najulikana nalo zaidi ni Njoro Trocadero. Mimi ni mzaliwa upande wa Laikipia County, mahali panaitwa Sipili. Na baada ya kumaliza shule ambayo nilikuja kusomea hapa Eldoret, nilisomea hapa Mwiruti Secondary School. Nikawa mkaaji wa hapa, nikaanza maisha hapa. Kwa sasa mimi ni mfanya biashara hapa Eldoret Town, mahali tunaita Trocadero. Huwa naunda simu na pia kuuza vitu za simu, hizi spare za simu na pia phone accessories. Zaidi ya hayo pia mimi ni mwimbaji. Kwa saa kipawa ambacho Mungu alinipa, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Huwa tunaunda simu hapa Trocadero, ndio huwa nafanyia hiyo kazi, lakini mara ya kwanza sikuanza hapa. Nilianza baada ya kumaliza shule nilienda nikawa hoka kule, huwa tunasema main stage. Ukiwa Eldoret ukiambia mtu main stage anaelewa ni ile stage ya kwenda Nairobi, Nakuru. Hapo ndio nilifanya hawking kwanza, nikafanya miaka 4. Baada ya kufanya hawking 4 years mpaka 2009 nikaanza kuenda soko. Kwa nikizunguka masoko mbalimbali, Cheptiret, Ziwa, Kambi Kuku, ziko nyingi hizo soko ambazo huwa zinatembea kila siku. Kuna siku ya soko Uasin Gishu County na zile county zingine za nje. Na baada ya hapo ndio baadaye nikafungua kibanda pale Langas, huwa tunaita Langas Corner. Nikafungua kibanda pale, hapo ndio nikaanza biashara hapo, nikaoa nikiwa pale, na Mungu akaisaidia ikainuka. Ikainuka mpaka nikawacha kuenda soko, kwa sababu nilikuwa nawacha bibi pale na mimi naenda soko. Kile kitu ambacho nimepata kule kwa soko ninakuja na stock kidogo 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 tu, kidogo kidogo tu. Mungu akaisaidia ikapanuka na ikawa sasa ni kubwa, hangeweza kumanage peke yake. Ndio nikawacha kuenda soko, tukakaa naye pale. Tulifanya hapo kwa muda, ndio nikapata rafiki yangu alikuwa na duka hapa town, akaniambia anatafuta mtu mwenye atawachia duka. Na Mungu akaniwezesha ile kidogo ambayo nilikuwa nayo nimesave, ndio nikakuja nikaanza mahali hapa. Hapa ndio penye nimekuwa kwa zaidi ya miaka, sasa inaelekea mwaka wa 7 nikiwa hapa, ambapo huwa naundia simu na kuunda vitu za simu. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikiunda radio na TV, kwa sababu simu hazikukuwa wakati ule. Hiyo hatukuwa tunaunda masimu sana kama saizi. Na nikiwa hapa ni mambo mengi ambayo nimejivunia. Nimesomesha dada zangu zikiwa hapa, watoto wangu pia wanasoma wako shule. Hapa ndio mimi huwa napata riziki yangu na pia kusupport kipawa changu cha uimbaji, kwa sababu music haijafika mahali ambapo inaweza anza kujisimamia yenyewe. Kwa hivyo hii ndio bado huwa ina support hiyo kipawa. Na pia kuna watu wengi ambao nimeweza kusupport nikiwa hapa. Kuna watu wengi wamekuwa wakitaka kuanza biashara, wanakuja, tunaongea, nawapa mawaidha, naenda nawapeleka penye huwa tunanunua hizi vitu. Na si ati ni watu kutoka jamii yangu peke yake. Watu wengi hata kutoka hapa, kuna Wakalenjin, kuna Wajaluo, kuna wale wa kutoka Western. Kwa sababu wakati nilikuja hapa town, nilikuta ya kwamba town ni kila mtu ndiye yako, sio kama kule mashinani. Kwa hivyo tukaingiana na hawa, tumekuwa tukifanya biashara na hawa, kila kitu kwa sasa ni hapa, na imekuwa ni vizuri na kuendelea hivyo, na ninatarajia kwamba nitapanuka hata zaidi. Nikiwa hapa niko mambo mawili, mwimbaji na pia mfanya biashara. Na haijakuwa rahisi kwa sababu ni kusacrifice, kwa sababu mambo ya uimbaji inahitaji time yake, na pia mimi ni mzazi. Kwa hivyo kuna family time, kuna business time na kuna time ya uimbaji. Na haya mambo yote ni kujitoa na kujipanga tu. Kujipanga tu kwa sababu inawezekana. Kila ile time ambayo iko, najaribu huwa na create time ya kila jambo. Na yote naona inaenda vizuri, kwa sababu pia uimbaji imenipeleka, sio mbaya. Nimekuwa nikiingia kila kona zote za Uasin Gishu na imekuwa ni vizuri. Katika hii kazi ambayo huwa nafanya ya ufundi, mimi tangu nizaliwe, yani hata nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya kuchoma choma, nini wiring hivi. Na maajabu ya Mungu ni kwamba wakati nilikuwa naunda radio na TV, hakuna shule yenye nilienda ya kufunzwa.
Mimi mwenyewe ni ile tu kuna kana hizo vitu nafungua nafunga mpaka nikazijua. Na nikakuwa fundi ambaye alikuwa mpaka anasaidia mafundi wengine. Pia hivyo hivyo, baada ya kuacha kuunda masimu na maredio na ma TV, nikaingia kwa simu. Sikufunzwa na mtu, kwa sababu ni jambo ambalo ninapenda sana. Hili mambo ya wiring na nikiona tu mara moja, nikifungua tu simu mara moja na kufunga, ninajua venye inakaa yote. Kwa hivyo nikaanza hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo unajua ni passion. Wacha niseme ni passion ambayo ninakuanga nayo, mambo hii ya kuundaunda hivyo na napenda sana. Kwa hivyo hakuna shule ambayo mimi nishaienda ya kufunzwa kuunda simu, lakini nimefunza wengi. Hakuna shule ambayo nishaienda ya kufunzwa kuunda TV na radio, lakini pia nimefunza wengi na tunasaidiana, kwa sababu unakuta hata saa zingine mafundi wengine kuna kitu inawalemea wananiletea. Na hao walienda shule na mimi sikuenda. Kwa hivyo tuseme ni passion. Ni passion hiyo, hilo jambo ni liko ndani yangu na ni passion. Ndio nikaingilia hili jambo, niliona mahali hapo ambapo mimi niko upande wa Trocadero. Unakuta kwa siku unaulizwa na watu wengi sana, wapi fundi wa simu? Kila mtu akipita juu. Wakati nilikuwa naunda radio na TV na kuuza hizo electronics. Na nikajipata ya kwamba ninaulizwa sana, ninaulizwa sana. Na nikawa mwerevu, nikajua kwamba katika biashara mtu huwa anaenda na priority ya customer. Sasa nikaona kwa sababu mafundi wa radio na TV walikuwa wengi, ni wachane na hiyo kwanza, nikaingilia jambo la mambo ya simu. Na ikakuwa ni vizuri kwa sababu nilipoingilia mambo ya simu ilinichanganya tu kama mwezi mmoja. Na huo mwezi mmoja nikakuwa nimeelewa zaidi. Na customer sasa niko na wengi wa kutoka hata mbali na karibu. Na nikajua kwamba wakati niliingilia mambo ya kuunda simu, kitu cha muhimu kwa hii kazi ya kuunda simu ni kuwa mtu mwenye ni mwaminifu. Kwa sababu simu, siku hizi simu imebeba mambo mengi sana. Iko na siri za watu, iko na mambo mengi sana. Ukikuwa mtu mwaminifu kwa mambo ya simu, customer wanakuamini sana. Mimi saizi niko na wateja wengi ambao hata hawakuji. Mtu ananipigia simu akiwa mbali, anatuma simu kama parcel, ninaunda na ninaituma. Kwa sababu wanajua wakileta simu kwa Njoro, haitang'olewa kitu. Wanajua wakileta simu kwa Njoro, hakuna kuambiwa ati motherboard ati imeibiwa ama nini. Mimi simu huwa ninaiunda venye iko, kama inakubali, ikikubali ni hivyo. Na ikikataa, imekataa. Kwa sababu niliona katika hii kazi ambayo ni ya kuunda masimu, kuna watu wengi sana ambao ni wajanja ama sio waaminifu. Wacha nitumie hilo jambo neno, sio waaminifu. Na nikajua ili kuweza kushika customer wengi ni kuwe mwaminifu kwa hii kazi. Katika hii kazi yangu ya kuunda masimu, marketing ambayo ni kubwa sana ni kuwa mwaminifu. Mtu wa kwanza akikuja anataka kuundiwa simu ama kuhudumiwa, unakuwa mwaminifu kwake na unamuongelesha vizuri. Kwa sababu mimi naye wakati nahudumia customer wangu huwa sinyamazi. Huwa tunapiga story, tunajuana. Yaani huyo mtu anajisikia kuwa comfortable. Na jambo hilo limenisaidia sana kufanya, inakuwa ni marketing. Kwa sababu ukifanyia customer mmoja vizuri, hiyo area yao penye anaishi, anaenda anakufanyia kampeni huko. Anawaambia msipeleke simu mahali kwingine. Ukitaka kitu fulani enda kwa Njoro. Na hiyo ndio imenisaidia sana kujimarket. Kwa sababu hii kazi yetu huwezi enda ati pale nje unaambia mimi ni fundi wa simu na ni mzuri. Hapana, ni yule customer ambaye amekuja, unamhudumia vizuri mpaka anafurahi. Akitoka hapo kama amefurahi, atakuja na wawili. Na hao wawili wakikuja pia watoke hapo kama wamefurahi, watakuja na wengine wawili. Sasa hiyo ndio mbinu ambayo mimi nimekuwa nikitumia ya kuhakikisha ya kwamba customer akitoka hapa amefurahi. Ama yaani kile kitu ambacho kilikuwa kimemleta hapa ameridhika. Na akiridhika, kwa hakika lazima atakuja na customer mwingine, na akisikia mahali penye mtu anamwambia anahitaji, atamtuma kwako. Katika hii kazi ambayo ninafanya, hii ndio imekuwa ikinilisha mimi na jamii yangu. Niko na watoto watatu, kwa hivyo ni jamii ya watu watano. Niko na wazazi wangu, hata kama hawanitegemei 100%, mimi kama mtoto wao pia wananitegemea kwa kiasi cha haja. Pia dada zangu ama wale ambao wananifuata wote, hii ndio kazi ambayo imewapeleka shule, kwa sababu mimi ndio nilichukua hilo jukumu na nikawafundisha mpaka shule. Kwa hivyo pia watoto wangu saizi wako shule, na kuna mambo mengi ambayo najivunia kutoka katika hii kazi yangu. Na licha ya kwamba ukiangalia mahali penye ninafanyia kazi ni padogo, Lakini unaweza ona ni padogo katika kuangalia na macho, lakini katika kazi ambayo ninafanyia hapa ni pakubwa sana. Mimi kwangu yani huwa naona ni pakubwa kwa sababu hapa ndio kila kitu changu ni hapa. Riziki yangu ni hapa, na wale ambao wananitegemea ni wengi na ni hapa. Hii kazi huwa ninafanya peke yangu kwa sababu kama uonavyo duka yangu ni ndogo. Na nimekuwa nikijaribu, sijakuwa na uwezo wa kupata duka kubwa ambao ningependa kupata, lakini hela ndio shida. Kwa sababu tunaelewa hapa town, ili kupata nyumba kubwa ambayo itaniwezesha niwe na wafanyikazi inahitaji pesa na ni pesa nyingi. Sasa nimekuwa na challenge moja kubwa sana ya kwamba hata saizi nikitaka kuendea spare kama sina hapa, inanibidi ninavuta mlango kidogo. Nikipatwa na emergency nikose kufika kwa kazi, inabidi nifunge. Hiyo ndio challenge ambayo nimekuwa nayo kubwa sana, kwa sababu huwa ninafanya peke yangu hapa. Kama unavyo, sehemu ni ndogo, hatuwezi kaa wawili. Sehemu ni ndogo, siwezi tafuta mfanyikazi, na huwezi andika mfanyikazi ati akae kule nje. Kwa hivyo ninatarajia labda baadaye Mungu ataniwezesha niwe na iwe kubwa. Licha ya kuwa ni kubwa kikazi, lakini pia iwe kubwa kinyumba. Nipate hela za kutafuta nyumba kubwa na niende niweke pale, kwa sababu ninajua siku moja tu Mungu ataniwezesha nitapanuka, nipate nyumba kubwa mahali pazuri, kwa sababu hii town nayo imekuwa, nyumba zimekuwa pesa mingi sana. Na hiyo ni challenge moja kubwa sana kwangu. Katika zile vitu ambazo huwa tunatumia hapa kama spare parts na hizi vitu ambazo tunauza, kuna vitu ambazo huwa tunaitisha Nairobi na kuna zingine ambazo huwa tunanunua tu hapa Eldoret. Especially zile spare parts, kuna maduka ambazo huwa wanatuuzia kwa bei ya wholesale na kuna makampuni ambazo pia wako na duka zao hapa outlet. Hasa huko ndio huwa tunaendea, lakini nyingi huwa tunatoa Nairobi. Kama kabla ya miaka kama mingapi, mitatu hivi minne ambayo imepita, wakati ule ilikuwa rahisi, kwa sababu hata mngetafuta 100,000 mshikane watu watano, ama utafute 50,000. 50,000 mkishikana watu 500, hiyo ni 250,000. Na tulikuwa siku hiyo tungeitisha vitu China, kwa sababu ilikuwa tu ni online. Kuna mabrokers ambao walikuwa China na unaitisha vitu, lakini baadaye serikali ilikuja ikabadilisha masheria, mambo mengi yakawekwa. Kwa hivyo sasa ikakuwa ni vigumu, hauwezi itisha vitu nje ya Kenya. Yaani hatungefanya kama wakati ule, hatuwezi fanya kama wakati ule kwa sababu mambo yalibadilika yakawa ni magumu. Sasa huwa tunanunua tu hapa Eldoret, kuna maduka ambazo wanatuuzia na wholesale na pia Nairobi. Baada ya ugonjwa wa corona kuingia, tuliaffectiwa sana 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 sana, kwa sababu wateja wetu wale ambao tunategemea wengi walifutwa kazi, wengi kazi zao zikasimama na wakawa hawana riziki. Sasa sijui ikawa ni vigumu kwa sababu mtu hawezi kuunda simu na hajakula. Mtu hawezi akakuja kununua extension ama zile vitu zingine za charger na nini na kwake hana chochote. Sasa ikawa ni challenge na pia ilituadhiri pakubwa, kwa sababu ikawa pia kusafiri ni ngumu, kuendea vitu ambazo Nairobi wakafunga, vitu kutoka ile nje ya Kenya ikafungwa. Yani ikawa ni vigumu kwa sababu wale ambao wanatuuzia nao wakakuwa wako na challenge ya kuendea nje ya Kenya. Sasa zile ambazo zinakuja bei ikapanda. Na unajua customer kumpandishia kitu ni vigumu. Yani ni vigumu sana kwa sababu alikuwa amezoea bei fulani. Ukikuja kumwambia ilipanda na kwake hana chochote na hana kitu kwa mfuko. Kwa hivyo ilituadhiri pakubwa sana. 70% ya mapato ambayo nilikuwa napata per day yakapungua. Kwa hivyo mambo ya corona imetuadhiri zaidi, lakini tunatarajia kwa sababu tunaona tu inaenda ikiisha, labda siku moja tutarudi mahali tulikuwa. Challenges ambazo tuko nazo katika hii kazi yetu ni ya kwamba saa zingine unaweza kuta customer amekuletea simu na amekuja nayo ikiwa imeharibika, na unang'ang'ana nayo labda inakataa kuamka, anakuambia umemwibia kitu na anakuwa mkali mpaka anaenda police station. Na saa zingine unakuta labda ni rafiki ako na, ama ako na usemi kule. Sasa unahangaishwa ukiambiwa ulipe kitu. Na inakubidi kwa sababu hauna otherwise. Jambo lingine ni labda unakuta kama hii biashara ya simu, mambo na simu, labda mtu alitoa simu, hujui penye mtu alitoa simu, labda hakuipata kwa njia halali, na anakuja anakuambia umuundie, na kwa sababu amekuja nimuundie, unaunda tu kwa kawaida na unampatia. Baadaye Unaona amekuja hapa labda na polisi ama na nini, oh, hiyo simu sijui ilitoka wapi, mbona ulikuja ukaunda, na wewe hauku unajua hiyo simu alitoa wapi. Na ni vigumu kila customer akikuja hapa kumwambia nionyeshe receipt ndio nikuundie simu, nionyeshe, niambie penye ulinunua. Sasa huwezi jua kama hiyo simu yake ni genuine ama sio genuine. Sasa hiyo inakuwa ni challenge moja ingine kubwa sana. Mara nyingi unakuta hizi simu especially ambazo zimekuja siku hizi nyingi sio original, ni za China. Ama si, hata kama sio za China, yani sio original. Sasa mtu anaweza kuja na simu yake unamwambia sio original, anakuambia umembadilishia. Mnasumbuana. Mara mwingine amekuja anakuambia niundie simu, mnalipishana bei fulani. Na anakuambia sina deposit, niundie. Na kwa sababu sasa hutaki kumkosea, unatoa pesa yako ya mfuko, unaweka spare. Huyo mtu anaenda miezi 5 ama mwaka. Pesa yako imelala kwa simu na hajawahi rudi. Inafika mahali unaona sasa itabidi ung'oe hiyo spare, uiuze kwa mwingine ndio urudishe pesa yako. Ukiuza tu hivi, kesho kutwa anakuja. Sasa inakuwa ni mavurutano. Yani simu ziko na challenges mingi, lakini huwa tunajaribu tu. Mimi nikiamka asubuhi huwa naamka saa 12 asubuhi mapema, namshukuru Mungu, pata kinywaji na kufika kwa kazi yangu mimi saa 2 huwa nakuanga nimefungua. Sana sana saa 1:40, saa 2 hapo ndio huwa nafungua. Kwanza unapanga duka. Lakini saa zingine huwa naamkia mapema kama kuna kazi, kwa sababu hizi kazi ya kuunda simu unakuta kuna vitu zingine zinahitaji concentration ya juu sana. Kwa hivyo kama kuna kazi ambayo ilibaki jana, inabidingi nifungue saa 12 ili by saa 2:30 customer akifika nikuwe nimemaliza kazi ya jana. Lakini generally huwa nafungua saa 2 asubuhi, ninafunga saa 1:30 jioni. Nikikuja ni kufungua tu kazi, kupanguza, kupanga na kuendelea kungoja customer. Na kama kuna kazi ambayo itabaki mchana, huwa inabidi nikae mpaka usiku, mpaka siwezi toka hapa mpaka hiyo kazi ishe. Lakini nikifika saa 3 kama haijaisha, inanibidi niamkie kesho mapema saa 12 ili kazi hizi ili isirundikane, kwa sababu sipendi yale mambo ya customer kuja unamzungusha siku 2 siku 3. Sipendi, huwa ninapenda sana. In fact, kazi yangu mimi huwa naambia mtu 30 minutes ama 1 hour, unabeba simu yako unaondoka nayo. Sipendi hiyo kazi ya kuachiwa masimu nyingi hapa, kwa sababu pia ni challenge nyingine, zitachanganyikana. Unakuta vitu sim cards, mara mtu amekuachia simu ikiwa na sim card ndani, inachanganyika na zingine, alafu baadaye mnaanza kuvurutana ama kugombana. Mwingine anakuambia niliwacha sim card simu yangu ikiwa na memory card na umeiba, na unakuta mnasumbuana, alafu baadaye anakuja kukuomba msamaha, kumbe alikuwa amewacha memory card kwa nyumba na hakujua, ama kumbe aliwacha sim card kwa nyumba hakujua, anakuja kukuambia alikuwa amewacha kwa simu. Kama siku moja niliwekwa mpaka ndani, mtu alikuja akawacha simu, ati ilikuwa ni sim card ndani ya benki moja. Kuna mabenki ambazo huwa wanapeana sim card. Sasa wananiambia niliiba hiyo sim card ili niende nitoe pesa zake kwa benki. Sasa huwa sipendi, mara nyingi huwa ninang'ang'ana, sipendi simu za jana zilale mpaka kesho. Katika hii kazi ambayo huwa tunafanya especially ya repair, kuna machines ambazo huwa zinatakikana, lakini kwa 100%, 80% ni manpower, ni kazi yako ya mikono, lakini 20% ni mashine huwa inafanya. Kuna mashine ambayo kama hii ambayo iko hapa huwa tunaita hot air, huwa inatusaidia kuchomelea. Kuna nyingine upande ule mwingine ya kuchomelea, kuna screwdrivers, kuna nyingine huwa tunaita ya separation. Na zaidi lazima ukuwe na kompyuta ambao umeweka hizo masoftware za kuflash simu kwa sababu ya kutoa password, saa zingine customer akisahau. Na kuna software za kuangalia simu iko na kuna simu zingine zinakusumbua hujui ni wapi, una connect kwa mashine, mashine inakuambia. Kwa hivyo inahitajika lazima ukuwe na hizi machines ndio uwe mfundi mzuri, na lazima uwe mtu sober. Hii kazi itakange mtu mwenye sio sober. Lazima uwe unalala vizuri mapema, una make sure umeshiba usingizi, kwa sababu huwezi fanya kama huyuko sober. Tena usikuwe ni mtu wa kutumia pombe. Lazima uwe usikuwe, unajua kuna wale ambao wanatumia pombe mpaka wanakuwa ni watu wa kutetemeka, kwa sababu ni vitu tudogo sana unachomelea, na inatakikana concentration ya juu sana. Kwa hivyo lazima pia uwe ni mtu ambaye ni msafi kwa hii kazi ambayo tunafanya, kwa sababu una handle simu za watu wengi, Una handle simu za high class na huwezi kuwa ndio unachafua vitu zao. Hayo ndio mambo ambayo yanatakikana, na zaidi kuhusisha Mungu na passion. Ukuwe na passion, kwa sababu kama huna passion, kuna saa zingine unaweza kalia simu saa 2 asubuhi, ukae nayo mpaka saa 10 na ikatae kufanya. Na mwenyewe hawezi akakulipa kwa sababu simu yake haijafanya. Kama hauna mwito ndani yako, kesho hiyo kazi itakulemea. Lakini kama uko na mwito ndani yako, hauwezi choka. Utaifanya kesho na kesho kutwa na kuendelea. Mahali ambapo ningependa kufika katika hii kazi yangu ni nikuwa hata mimi naweza badala kununua hizo spares hapa Eldoret na Nairobi, pia niweze kuimport hata mimi. Pia niwe nikiuzia mafundi wengine. Na nipate nyumba kubwa ambayo ninaweza fungua kule nyuma iwe ni kama shule, kwa sababu nimekuja kunotice hii kazi yetu ambayo huwa tunafanya, mara nyingi unakuta yule ambaye ameenda shule kuisoma na yule ambaye amekuja ukamfundisha hapa, yule ambaye umemfundisha hapa ako na utaalamu wa hali ya juu sana, kwa sababu mnafanya naye moja kwa moja. Kama kuna passion, sasa ningependa niwe hizo vitu nikiimport kutoka nje, na pia niwe na shule yangu ya kuwafunza hapa nyuma. Upande wa mbele tunauza, nyuma ni shule, na ili iniwezeshe pia kuwa na impact katika jamii, kwa sababu nikifunza watu najua pia nitakuwa na impact katika jamii, isikuwe tu ni mimi peke yangu, na niwe na wafanyikazi wengi. Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba Kenya kuna makazi nyingi sana. Kitu ambacho kinatakikana ni mtu kujiamini na kuamua. Kazi ziko nyingi, mtu aseme hakuna kazi. Unaanza tu penye uko, huko nyumbani penye uko, unaanza kule, jambo lolote hapo karibu na center. Wacha kungoja ati mpaka wakati utakuja hii town uajiriwe kwa hizo maofisi kubwa kubwa. Anza tu hapo kwenu karibu. Anza hata kama, by the way, siku hizi kuna vitu ambazo ziko mpaka kule mashinani na ni simu. Hata kama ni kuuza hizi spares, hizi machargers na accessories za simu, kuja nitakuonesha penye utazinunua, enda uuze kule mashinani. Na hiyo pia na ni pesa kidogo sana inafaa kuanza. Pikipiki ziko kila mahali. Anza hata kuosha pikipiki kule kwenu. Usiseme hakuna kazi. Pia kazi ya ukulima iko na pesa sana. Kwa hivyo usikuwe tunangoja ati mpaka siku yenye utaajiriwa kwa hizo maofisi kubwa kubwa. Jambo lingine ni kujipanga. Ukipata kidogo ni vizuri kufikiria kuhusu kesho, kwa sababu vijana wengi wako na challenge. Mtu anaajiriwa kazi ya pesa, kazi anachanga mshahara kama miezi 3 ndio anunue simu kubwa ya kutisha watu. Unakuta mambo ambayo anayashughulikia ni mambo ambayo hayatamsaidia katika kesho yake. Ni mambo ya sai na ya kuisha. Jambo muhimu ni kuwa focused, angalia kesho yako, fanya kitu kidogo tu kila siku, make sure umefanya hata kama ni nusu hatua kwa sababu ya kuchunga kesho yako. Na kwa hakika kabla ufike miaka mingine, mambo yatakuwa yameanza kubadilika kwa uzuri na kesho yako haitakuwa ngumu. Usipojishughulisha saizi uko na nguvu, wakati hautakuwa na nguvu itakuwa ni vigumu sana, na hiyo ndio unakuta unafanya kazi ambayo haikuhusu ama mwili wako unakataa. Kwa hivyo ni vizuri kujipanga mapema, tafuta tu kazi yote, na ukipata kazi fanya ni kama ni yako. Wacha madharau kwa kazi wenyewe. Ukifanya kazi yenyewe kwa bidii, Mungu atakubariki na yako. Lakini ukifanya kazi yenyewe na madharau, wewe utaishi tu kuajiriwa mpaka uzeeni wako. Kwa hivyo naweza ambia tu vijana ni vizuri kuwa focus. Ukiajiriwa kazi fanya kwa bidii na uache kufanya na madharau. Pia kwa serikali, mimi wito wangu ni ya kwamba kama sisi kama vijana tunafaa tuangaliwe sana. Ukiangalia duka kama hii yangu, ninalipa license shilingi 10,000. Na kuna vitu nyingi sana KRA huwa wanakuja hapa. Kuna vitu nyingi sana inafaa nilipe, na ningeomba serikali kama wakati wa Kibaki. Kuna vitu nyingi sana tulikuwa tukiondolewa ili biashara isikue ngumu. Pia mambo ya kuimport. Kuna hizi masheria ambazo waliweka juzi. Hizo masheria zinatuadhiri sana sisi kama watu wengi ambao tunafanya hii biashara ama vijana. Na mara nyingi unakuta kijana akipatikana ama ako kama mimi ambaye yuko na passion ya jambo fulani, badala ya serikali kumsaidia ni kumfinya kupitia taxes. Nikijaribu kwenda kuapply loan, yale mambo ambayo ninapewa, masharti ambayo ninapewa, siwezi, mengine siwezani.
Na unakuta kama kuna hizi loans ambazo huwa zinapeanwa, kwa mfano kama county, kwa mfano kuna zingine serikali huwa inapea vijana, tena unakuta kule ni connection. Mimi sina mtu kwa serikali ambaye mimi namjua, sina mtu wetu kwa serikali, na vijana wengi wako hivyo, hawana connection ya watu. Sasa unakuta yale mambo hayafanyiki kwa wazi. Kwa hivyo ningeomba kama haya mambo yangekuwa yakifanyika kwa wazi, kuna hizi pesa ambazo vijana huwa wanapewa ifanyike kwa wazi. Kuna hizo mambo ya KRA, vijana wachungwe, kwa sababu biashara ambayo mtu anaenda kuanza, huwezi anza leo na kesho KRA wanakudai, na ni wakali sana. Pia kuna haya mambo ya county, unakuta pia hawa environment ya biashara kwa youths ni mbaya. Kwa hivyo ningeomba pia county wachunge vijana. Unapewa kama grace period ya miaka 5 bila kulipa license. Kazi yako ikifika mahali fulani unaanza kulipa tu kidogo kidogo. Kuna mambo ya KRA, kabla mtu akianza biashara wasimlipishe kwanza hizo mataxes nyingi ambazo wanatuitisha, na inakuwa ni rahisi. Pia kuimport vitu kutoka upande wa nje ambao sio Kenya, hizo mataxes nyingi ambazo wameweka vijana waondolewe, na itatuwezesha kuinuka na pia kuinua uchumi wa Kenya. Katika mambo hii ya music, inabidingi sasa nina sacrifice. Saa zingine ninafunga upande huu, ninakimbia upande wa music kwa sababu mimi pia ni mwimbaji. Inabidi kwa sababu sina lingine. Na katika huu uimbaji unakuta mara nyingi kama ni kurekodi hizo nyimbo, huwa inabidi tunapangana na mwenye studio niende usiku, ili mchana niwe hapa, usiku niende nikarekodi wimbo. Ikifika ni marketing, ninaenda upande wa social media na saa zingine kwa maredio kidogo kidogo, lakini nikiitwa upande wa katika music mchana, inabidi nifunge upande huu, inabidi nifunge duka niende katika haya functions ambazo huwa ninaitwa. Na kusema ukweli ninaona haijanipeleka vibaya. Na katika nyimbo zangu jambo ambalo, yani faida ambayo huwa ninapata kutoka na uimbaji ni ya kwamba mimi huwa nafanya kazi ya MC. Na unakuta niko na advantage kwa sababu wakati wanatafuta MC, unakuta wanasema yule jamaa mwimbaji huyo ni mzuri kwa sababu atakuja atufanyie MC na imbie wageni. Inakuwa ni advantage. Na nikikuja MC, unakuta mwenye hiyo sherehe huwa hatuachi bure, anatuachia kitu na pia inanisaidia katika kuendeleza hichi kipawa. Nimeweza kuingilia, kuna wakati nilikuwa napewa kazi na county wakiwa na national functions. Kuna wabunge ambao wako hapa, kuna huwa walikuwa wakinipea kazi, although siku hizi tangu corona ikuje ili tu affect sana, siku hizi hakuna functions. Sasa huwa tunafanya tu kwa social media na ile nyingine, although nyimbo zangu ni gospel na pia nyimbo za kuongea na watu wetu.
Amani huanza na sisi tukiwa sote, na mtu si kisiwa aishi peke yake. Tuungane tufanye kazi pamoja kama Wakenya, amani, upendo na umoja ziwe nguvu zetu.